Hasa katika wasaa huu wa kipindi cha Jamvini. Kwa wewe ambaye ndio unajiunga nami hivi sasa, kumbuka unategea sikio, hii ni Big Bros na hewani hivi sasa ni kipindi cha Jamvini, na mimi naendelea kukujuza hapa yale nilikuwa nime kuletea hii leo mpaka majira ya saa 1. Haujapitwa sana, haujapitwa. Kikubwa ubakie hapo pia ili tuendelee kwenda wote mpaka majira ya saa 1 za jioni. Na wewe ambaye tulikuwa tupote kuanzia majira ya saa 11 kamili pale jioni, basi niseme shukrani na tuendelee tubakie wote hapo mpaka majira ya saa 1 za jioni. Sasa nilikujuza pia miongoni mojawapo ya stori ambayo nipo nayo hii leo ambayo wazazi wa huyu mtoto ama wazazi wa mtoto, wazazi wa binti aliyepotea ama aliyekutwa amefariki ama aliyekutwa akiwa amefariki baada ya kupotea kwa takribani siku kama 6 hivi. Wazazi wameomba jeshi la polisi kuweza kuingilia kati na kufanya upelelezi wa kina kuhusiana na kifo cha huyu mtoto ambaye ni mtoto aliyekutwa amefariki baada ya kupotea kwa takriban siku kama 6, ambaye ni mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 7 anayefahamika kwa jina la Margaret Dickson. Ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Kalangalala. Amekutwa amefariki dunia ikiwa ni siku 6 zimepita tangu aripotiwe kupotea nyumbani kwao alipokuwa akiishi na bibi yake katika eneo la Katoma, kata ya Kalangalala, manispaa ya Geita. Vilio na majonzi vimetawala kwa familia ya mtoto huyo aliyekuwa anaishi na bibi yake Bi Salma Mrisho, ambapo siku ya Jumatatu Septemba 29 mtoto huyo hakurudi nyumbani baada ya kumuaga bibi yake kuwa anaenda kucheza na watoto wenzake. Bibi alipoona imefika saa 2 usiku mtoto hajarudi nyumbani, alitoa taarifa kwa uongozi wa mtaa kama anavyoelezea. Utakuja kusikia hapa. Rashidi Lugwisha, daktari kutoka hospitali ya manispaa ya Geita, pamoja na jeshi la polisi walifika eneo la tukio na kuruhusu ndugu na jamii kuendelea na taratibu za maziko kutokana na mwili wa marehemu kuharibika vibaya, huku wakiendelea na uchunguzi kuwatafuta waliohusika na kifo cha mtoto huyo. Hiyo ni taarifa ambayo iliweza kutolewa na jeshi la polisi. Lakini kauli ya wazazi na ndugu wa Margaret Dickson, huyu mwanafunzi wa darasa la kwanza mwenye umri wa miaka 7 katika shule ya msingi Kalangalala aliyepotea siku chache zilizopita na kukutwa akiwa amefariki dunia ikiwa ni siku 6 tangu aripotiwe kupotea kwake. Sasa hapa nimekusogezea msikilizaji ndani ya kipindi hiki cha Jamvini mashuhuda na bibi wa mjukuu huyo.
Nikapewa karatasi nikamkosa, nikaja nikarudi tena huko kwa balozi tena, nikasema mimi jamani, leo silali bila kuona huyo mtoto kwa kweli. Balozi akaniambiaje, unaona sasa mama, saa hizi imeshagonga saa ngapi? Saa 5, nenda kalale, tutatafuta kesho. Kesho yake sasa tukawa tumeamka asubuhi, hiyo mama yake alikuwa ameshakuja. Nikaenda hapa kwa balozi, nilienda kwa balozi akawasa ameniambiaje, nenda saa wapi? Polisi. Ukienda kule polisi, ukitokako ndio tunafanyaje? Tutafika nini? Koromondo. Tukaenda, tulivyoenda kule wakaambiwa nani masaa hayajafika.